Akieleza, mmoja akahojiwa na anataja watu na mwingine wenye majina makubwa tu hapa nchini, kwa maana ya wanasiasa, watu wenye uchumi mkubwa, pia wafanyabiashara, na majibu yameanza kutoka, wanasema kwamba hawawezi kuja wala hawatoitikia wito wala hawawezi kupima hizo DNA wala vitu gani. Msuli wako utaishia wapi kwenye watu wa kaliba hii pia?
Mimi niwape pole tu. Bahati mbaya miongoni wanaotamka hivyo wananifahamu. Wananifahamu nikiwa hata sina cheo chochote kile. Unajua ni vizuri pia kumjua mtu. Lakini pia wanafahamu mamlaka ya mkuu wa mkoa. Na ndio maana nimesema hapa mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Lakini la pili ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali kwenye mkoa huu. Kwa hiyo mtu yoyote anayekaidi wito wa ustawi wa jamii ambao wako chini yangu, achilia mbali kwamba amefanya kosa kwa mujibu wa ile sura namba 16 niliyokuambia ya nani sheria namba 166. Achilia mbali hiyo. Kwa mamlaka tu nilionayo mimi nakutia ndani anytime. Yaani na bahati mbaya niwaambie tu wa Tanzania, kwangu sheria ina nafasi kubwa sana kuliko hadhi unaojitengenezea ambayo kimsingi huna kama umeamua kutelekeza mtoto. Tusijaribiane. Usitake kupima uwezo wangu kwamba eti na mamlaka hayo au sina. Kama na mamlaka ya kuondoa kwenye huu mkoa, ninapoona unafanya uharibifu wa kuhatarisha amani ya mkoa wangu, sembuse hili la kumtupa mtoto na kutokumthamini na kumtambua, wakati mtoto pia huko ana haki zake za msingi za kupata jina, za kujua ndugu zake. Kwa hiyo nimesikia wengine wanasema oh, atalipa faini, tutamlipisha faini. Lakini zaidi nafikiri walisema wakifikiri ni jambo la kisiasa, lakini walipoanza kuona na kina mama walioshiriki nao kupata hao watoto, unajua wakati mwingine dhambi ina raha sana. Unaweza kuwa na nguvu kubwa, lakini ukikamatwa kwenye dhambi unafifia. Ni kama mtu aliyefumaniwa, haijalishi ni bouncer anabeba watu 80, anaweza kukufumania mtoto mdogo ukatetemeka, sababu ni kwenye nini? Sasa nafikiri walipoona na clip za kina mama wale wanajieleza, mimi ndio mama yake mtoto na yule ndio baba yake, nafikiri hata ile pressure ile mikwaro ulikuwa unaiona, sababu niona kuna kebei kebei zingine za unajua mimi na sema basi haya. Sasa nimewaambia tusipimane. Na hao wote wameshaanza kupigiwa simu na kutumiwa barua kwa mujibu wa taratibu. Maana simu ni kufast track tu. Kwa sababu tukituma barua inaweza kuchelewa, lakini pia wito ni wito. Sasa tumeweka taratibu na kwamba tutaita watu, watakuja, tutashughulika na kesi. Sasa finally mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii katika ngazi ya mkoa na wanasheria wa mkoa wataniletea ripoti ya kwamba tuliowaita ni hawa, waliokuja kulalamika ni hawa, tuliowaita ni hawa, walioitikia wito ni hawa, kesi zao ni 1, 2, 3, tuliowaita wakagoma kuitikia wito ni hawa. Kwa haya mashauri yamebaki hayajashughulikiwa kwa sababu walioitwa wamegoma kuja. Sasa hapo ndio utaelewa Makonda ni mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, au Makonda ni mtoto wako unayeweza kumwendesha kama unaweza kuchezea sharubu za Simba aliyelala.
Hivi ikitokea mimi nimeitwa nikasema mimi siji huko kwa sababu huyu mwanamke alikuja kulalamika namfahamu, sawa, pengine nilikuwa na uhusiano naye, lakini mimi sijazaa naye huyu mtoto anayemleta mimi na hakika pengine tumesha, kwa sababu mgogoro haujaja kuanzia pale, umeanzia zamani huko nyuma kwenye ngazi za familia, dini na vitu vingine. Tumeshindana huko kwamba tukijua kwamba huyu mtoto amebambikiwa, mimi nimebambikiwa, halafu naitwa hapo nasema mimi siji kwa sababu nina uhakika hata ukitaka mahakamani huko mwisho yote utakwenda kwenye DNA. Umenikamata kwa nguvu, nimekuja pale, tunakwenda kwenye DNA, inaonyesha mimi sihusiki, naamua kufungulia mashtaka. Mwisho yote umejiandaa na hilo kwa hao ambao watakuwa wanajiamini kama mimi hapa najiamini hivyo, alafu
Hapa ni kitu kimoja. Kukaidi wito ni jambo jingine, kupata matokeo ya kwamba wewe ni mzazi sio mzazi ni jambo jingine. Kwa hiyo unapoitwa, ndio maana ukisikia watu wako barabarani wakisema lai lai lai, ile ilani inatumia ile ilani ya polisi, tunaomba mtawanyike, mfanye nini na nini na nini na nini, pale unaambiwa kutawanyika. Sasa unapokaidi unakutana na matokeo ya kukaidi kutawanyika, si unaelewa? Okay, nikubadilishie mfano. Unaposimamishwa na trafiki barabarani, na ningeomba kidogo trafiki nao wapunguze punguze kidogo, nasikia kuna malalamiko ya watu wanapigwa pigwa sana faini zisizokuwa na msingi. Nimekumbuka hili, naomba trafiki wangu pia nachomekea tu kwamba wananchi walioko barabarani wakati mwingine ni kuwaelekeza tu. Nafikiri IGP alishasema, Na kamanda wangu mambo sasa tushakubaliana tukawaambia kwa trafiki wasitegeshee makosa, kwa sababu pia tunataka ajali za barabarani ziishe, lakini elimu iwe na nafasi kubwa zaidi. Unaposimamishwa na trafiki umepita kwenye mataa Moroko, alafu trafiki akikusimamisha unakuwa na makosa mawili. Kosa la kwanza la kupita kwenye taa nyekundu, kosa la pili la kukaidi kutii amri halali ya mamlaka iliyosimamia sheria zile. Kwa hiyo tunapokuita hatukuiti kwa sababu tumekupima DNA. Tunakuita unapokataa, maana yake umekataa wito halali. Na kama mwananchi anaenda kwa mkuu wa mkoa, alafu mkuu wa mkoa anamuita muhusika hataki, maana yake yule mtu amemweka mfukoni mkuu wa mkoa. Na hawa wakina mama wamekuwa wanahangaika na wanaume wa namna hii ambao nenda kokote kule, na walizoea kuongaonga watu, na matokeo yake wakawa wanafanya wanavyo, kwamba hata akienda polisi mimi sinafanya hiki tu, hata akienda mahakamani sitafanya hiki. Sasa mimi nasema tusipimane. Ukiitwa umeitwa. Na sio tu hivyo, mimi nikinyanyua simu yangu nikapiga au msaidizi wangu akapiga sema mkuu wa mkoa anakuhitaji siku fulani saa fulani. Hakuna swala la kusema sasa ananiitia nini? Mimi na shughuli zangu nimekuita. Si unaelewa? Yaani leo hii hata waziri mkuu apige simu bana fulani, huyu mtafuteni fulani aje. Alafu sasa ananiitia nini kwani? Sasa itakuwa ni serikali hiyo au ni Kigagula?
Mkuu, sasa lakini swali pale ni kwamba nimekaidi, lakini ukaja baadaye kunilazimisha nije. Naenda kwenye DNA, kweli sio wa kwangu ule mtoto.
Ndio maana nasemaje? Tusichanganye hapa. Kuna kuitwa, unapokaidi wito ni kosa. Kwa hiyo ukamatwe kwa sababu umepima DNA.